Kule akajikaze sare ama suluhu, unless anapigwa. Yaani yule ushindi wake kule ni sare ama suluhu. Sare inamaanisha ya magoli, suluhu manake ni nyau nyau, 0-0. Yes. Alafu huyu Mazembe anaweza kumsumbua Yanga ugenini, ambapo Yanga hatotaka kujichosha. Ataenda tu kumheshimu Mazembe, mechi ishe, ikiwezekana sare ama suluhu. Lakini uwezo wa kumfunga Yanga huyu mechi mbili hana.
Mazembe huyu.
Apati alama tatu kwa Yanga huyu.
Wanasema Mazembe ile ambayo ilipigwa nje ndani na Yanga Afrika msimu uliopita sio hii.
Nakuuliza wewe swali. Kwani ile ambayo Yanga ya msimu ule ndo hii?
Sio hii.
Hii ikoje? Ina mchezaji na top 5 kwa ufungaji Afrika.
Hii haina Mayele.
Ina Clatous Chota Chama ana namba mara tatu ya Mayele Afrika. Hii ina MVP wa Ivory Coast ambaye mwaka jana alikuwepo kwenye top scorers wa Afrika. Top 3. Si ndio? Ukiachana na ule mwingine yule ambaye aliondokaga ASEC Mimosas akaenda Ubelgiji.
Kwa hiyo inamaanisha Yanga hii ni bora kuliko.
Kwani Aziz Ki aliyokuwa na Mayele ni Aziz Ki wa mwaka jana? Top MVP, top scorer, top playmaker.
Mbona kelele zimekuwa nyingi, kiwango kimeshuka.
Kimeshuka au kile majukumu yake yanafanywa na watu wengi?
Unanipa darasa lingine.
Sikiliza, Mzize wa msimu wa 22-23 sio Mzize wa 23-24. Na Mzize wa 23-24 sio Mzize huyu ambaye watu wanaomba Dube aanzie nje.
Mzize anze.
Umenelewa eh? Kwa hiyo unahisi kuna vitu vya Aziz Ki Mzize sasa hivi anavifanya, kapunguziwa Aziz Ki faida kwenye timu.
Ila hajashuka kiwango.
Anashukaje? Uko na kocha bora wa ligi. Wewe tangu umekuja Aziz Ki graph yake inapanda hivi. Sawa? Ndio maana tunazungumza hapa tunavyoongea MVP, kiungo bora, mfungaji bora, yeye. Na kwenye top assist wale top 2 yeye yumo, si Kipre afu yeye. Hii kitu gani ambacho hajakifanya Aziz Ki mwaka jana kwenye eneo la kiungo mshambuliaji?
Kafanya mengi.
Yes, kafanya pinpoint passes, kapiga through balls, kapiga fouls, kapiga penalty, kafunga magoli ya mbali, kafunga magoli ya dhihaka, kafunga magoli ya kuwapa ushindi Yanga, kawa top scorer, kawa kiungo bora. Si unanielewa wewe? Mudathiri wa mwaka juzi 22-23 anacheza finali. Si ndio? Alikuja Januari, si ndio? Ambayo na Mazembe wakakutana ile, si ndio? Ni Mudathiri huyu.
Kwa moto sasa hivi.
Umekubali hilo eh? Duke Abuya unamfanisha na Zawadi Mauya?
Mbingu na ardhi.
Kisinda sawa na Max Nzengeli. Unajua ndio maana nikakwambia Aziz Ki kuna watu wamekuja wakubwa. Moroko kweli na Pacome. Dar es Salaam Yanga Afrika inaendelea ku upgrade. Kwa Aziz Ki sio kwamba ni kwamba yes inawezekana amezorota. Hiyo ni yeye. Huwezi kusema kiwango kimeisha. Kiwango hakiishagi. Ni wewe mchezaji unakitumia vipi kiwango chako. Sasa hivi majukumu yake mengi, na watu nafikiri kama tunaongelea Yanga nzima watu wameanza kugundua mbinu zao. Kwa nini Aziz Ki watu wasiendelee kumsoma? Mmoja, kama tunalaumu Yanga ili drop uwezo wake wa kushambulia kwa kasi, si ndio? Kufunga magoli mengi, kunyanyasa timu pinzani. Si tumeongea hapa juzi tu kabla ya hizi nne.
Ya, tumeongea.
Tumekubaliana eh? Sasa Aziz Ki mmoja wanashindwa timu zingine kumsoma. Wamefahamu kwenye zoni yake anavyocheza, nje ya box kidogo, eneo la huku la kulia. Eneo lile anakuwa hatari. Usimpe nafasi akaliona goli ana shoot. Usimpe nafasi akaona watu wanapita anafanya pinpoint passes. Yupo Chama. Chama juzi kati na Azam amepiga through ball kwa Mzize.
Yeah.
Kwa Chama, vitu vya Chama na Aziz Ki Tanzania hii vipi vingi? Alivyovifanya Chama na Aziz Ki nchi hii vipi vingi na vikubwa?
Chama.
Vya Chama kafu na kule Aziz Ki kafu na vya nani vingi?
Chama.
Kaja mtu mkubwa kuliko yeye, profile ya Chama iko pale. Profile ya Chama inapambana na Samatta Afrika. Au hujui?
Ndio.
Amekuja MVP wa Ivory Coast Pacome anafungua ngome yoyote. Sasa wewe kama una timu yako nikumbushe, haijafunguliwa na Pacome, wamefunguliwa Al Ahly 6. Simba yule Chama alikuwa kazi yake kumkimbizaga Pacome, shika huyo, shika huyo. Chama asiyejua kukaba alikuwa anamkimbizaga Pacome hivi.
Chama asiyejua.
Medeama Hawajafunguliwa. KMC timu zote Pacome kazifanya anavyotaka. Ukweli uko wazi. Sasa amekuja kurahisisha. Wengi wamekuja wanajua. Wengi wanajua Yanga. Sio kama unanielewa lakini. Yes. Mkude wa mwaka jana na Mkude wa sasa hivi anapewa nafasi zaidi wa msimu huu. Kaanza, tumeona katika mechi mbili. Unasahau hivi Aucho hajacheza leo eh? Lakini misimu mitatu nyuma, yes, misimu mitatu nyuma Aucho asipokuwepo tunaona kabisa pale kuna tatizo. Finali ya jizidi ya USM Alger tuliona Pacome kulikuwa na haki sore ya anatakiwa Aucho awepo. Kuna mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns alikuwa majeraha kama unakumbuka kucheza Aucho, Pacome alikosekana, kuna Yao Kouassi kuwepo, ya ukwasi wa moto kaja huku, kuna Lomalisa na Boka, nani ana faida kwenye timu? Tunaanza taratibu, ndio nakwambia vitu vingi vimepungua. Sasa hivi Aziz Ki hawachezi tena Yanga kati hapa, mnawazuia. Wanatoka Baruti huko. Karandinga ile, mimi naipa kama karandinga. Binadamu ambaye picha zake nyingi tunaziona mtandaoni agusi ardhi. Nani ana picha? Kila siku nauliza hili swali.
Yeah.
Unayo picha ameshika ardhi, amekanyaga ardhi anakimbia? Picha yoyote atakayopigwa picha yuko kwenye movement amepaa. Sasa unajiuliza ni mguu upi? Yaani binadamu hawezi kukimbia vile. Inanishangaza kidogo.
Yaani ukiachana na picha, ukiwa unaangalia mpira live, huwa anapaa au anafanya je?
Tunaonaga. Sijaona. Uoni. Uoni. Kimbia sana. Kwa mpira unaenda mbele yani haraka. Goli ambalo la pili dhidi ya Azam. Ilipigwa pasi ya kukimbilia ile na Max Nzengeli. Walikosa Simba, I mean Azam wamezuiliwa hivi, ikaibiwa, ikaguswa kidogo na Mudathiri, Max akipeleka mbele haraka akaiwai, akapiga dongo hivi cross, beki wa Azam akajifunga kama unakumbuka hiyo mechi. Goli la pili. Kafika mbele haraka, sasa Aziz Ki mpira utamkuta saa ngapi? Na walichorwa pale. Wako kama watatu wachezaji wa Yanga wanatakiwa wapasiwe ule mpira. Lakini Max akaona tunafika mbele kwa sekunde 13 14. Na goli likaingia kwa kumtumia tu watu wawili.
Kifupi kesi ni kwamba Aziz Ki hajashuka kiwango ila amepunguziwa majukumu.
Chama kaisha sawa. Alafu nani anamweza? Hao Yanga wenyewe walikuwa na mtu, hawana mtu mwenye calmness kama yake. Bro, ukuona ile goli la kwanza au? Ile nyui. Afa kadumbukiza kule, wewe bwana wewe mwache Cletus. Hem, mtu mheshimu Triple C mwamba wa Lusaka.
Tumpe heshima
Kabisa tusiwe hivi wepesi. Alafu sio mzee yule jamaa. Ametumika muda mrefu kwa kiwango cha hali ya juu. Ndio yale yale ya Mkude, watu wanasahau kwamba Aucho na Mkude mdogo. Wadogo mtumika muda mrefu kwa mafanikio. Sio mzee, Chama sio mzee. Mazoezi hao wanafanya wayaoni kila siku yale. Kwa Denzel au uonagi? Sasa mzee anaweza kufanya vile? Mtu anazidi kuimprove yule. We acha kabisa. Kwangu mimi yoyote ambaye atakutana robo finali dhidi ya Yanga ajipange.
yeyote
Atakayekutana robo finali dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika ajipange. Alafu kwa upande wa Simba ikishatoka hapa hatua ya makundi kwa kombe la shirikisho ni mchekea, yani nyanya kwa Simba.
huko, yani huko Buthelezi,
Yani kombe la shirikisho kwa Simba ni mchekea. Akitoka tu kwenye makundi kwa Constantine na Ole Sfax.
Waarabu mifuko
Yani akichomoka pale tu kwenye makundi Simba, yoyote atakayekutana naye robo finali ajipange kwa Simba. Simba kule ni nyanya, anaenda kwa anawafanya anavyotaka kwa sababu Simba atakuwa imeshaendelea kuimprove. Unajua kwenye progress ya mpango wa muda mfupi, lakini ukumbuke na mpango wa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini miezi miwili baadaye, mmoja na nusu, Simba itakuwa imeimprove zaidi. Kwa kule kwenye shirikisho kule Simba atafanya anavyotaka. Atakayekutana robo finali na Yanga kwenye klabu bingwa ajipange. Yoyote. Yoyote ajipange.
yeyote.
Bana, Tanzania soka limepanda bro. Tusiwe wanafiki. Sisi tuendelee kushindana humu humu kwamba tarehe 19 itakuwaje? Ndio ya kuyaongelea hayo. Lakini kule
Just in case tumalize na hii hapa. Ni dhahiri shahiri kwamba kwenye timu ya taifa ya Tanzania ile nguvu ambayo huwa tunaitumia kuweza kupush ajenda za taifa ili kuweza pengine kupeleka hamasa ni kama ipo chini sana kulingana na hivi vilabu vingine vya Simba na Yanga. Shida iko wapi hapo?
tukubaliane tu. Tuliijenga na kuiunda nchi yetu kwa mfumo wa Simba na Yanga. Tuliijenga na kuiunda timu yetu kwa mfumo wa Simba na Yanga. Mimi sitakurudi nyuma sana, lakini miaka ya 80 mwishoni kuja 90, wakati mimi wa ukuaji wangu naanza kutambua Huu ni mpira wa miguu na ubora wake ni huu, na kikichemka ni hiki. Nachokumbuka wakati huo Simba zaidi ya nyota 6 wanakuwepo timu ya taifa. Mohamed Mwameja Tanzania 1, Rafael Paul, George Magere Masatu, Hussein Masha, Ramadhan Ren, Edward Chumila, Zamoyoni Mogera. Si umeelewa? Hawa nyota wote nilokutajia, Method Mogera fundi, sawa eh? Kulikuwa na Athman China na Isa Athmani. Isa Athmani alikuwa Yanga, Athman China Yanga, lakini wao walikuwa na Hamis Tobias Gagarino. Sasa wachezaji 7 wanatoka Simba. Nimekutajia hapa, si ndio? Nisikize vizuri. Kasongo Asumani,
Moja.
Rafael Paul, George Magere Masatu, Mohamed Umameja, Hussein Masha, Ramadhan Reni, Edward Chumila, Edo Boy, sawa eh?
Mbili.
Zamoyoni Mogera, John Makelele Zigzaga. Hawa wote wamecheza timu ya taifa wakiwa Simba, lakini wanacheza kwa vipindi tofauti tofauti. Kwa 7, 6, 8 wanaingia hivi. We got. Inategemea na timu gani kwa wakati huo inafanya vyema. Sawa. Lakini ukija kwa upande wa Yanga walikuwa na Steven Nemes, Sahau Kambi, Godwin Aswile Mlimba, Sanifu Lazaro, Saidi Mwamba Kizota, Isa Asumani, Asuman China injini ya Yanga. Nimekutajia wachezaji 7. Baadaye wanakuja kina Edibily Jonas Lunyamila, Kenny Mkapa fullback namba 3, Konde Boy, sawa eh? Hawa wote hawa wanacheza timu ya taifa. Na mimi nilikuwa akifanya vizuri Mohamed Mwameja nafurahi. Ko Simba na Yanga zilikuwa zina perform, wanatuzalishia timu ya taifa. Nowadays wachezaji wengi wa Simba na Yanga ni wageni.
Sio wazawa.
Yes. Yaani mimi naweza nikakufuru hapa usinielewe. Kanuti. Kanuti unamkumbuka? Tadeo Luanga. Fraga. Yanga mwingine nani Yanga katikati alikuja? Tonombe Mukoko. Hawa wote hawamwezi Hussein Masha.
Wote hao.
Wote hawamwezi Hussein Masha. Duke Abuya si Mkenya yule. Amwezi Asuman China, engineer Yanga. Amwezi Hamis Tobias Gagarino. Unamwona Faisal? Afu awe na tabia ya zamani. Ndio model ya wachezaji ambao tulikuwa nao zamani. Kina Mudathiri wale. Kina Baka, unaona Baka yule? Yule Baka yule na Dilalubu Cannavaro, kina Kevin Yondani ndio type ile. Victor Costa Nyumba, Suleiman Matola, Pawasa, na sogea sogea kizazi hicho. Kina John Nteze, John Rungu, asa Ateba na Rungu nani anamweza? Edward Chumila na Ateba 16. Zamoyoni Mogela, sawa nisikize vizuri. Zamoyoni Mogela, Sanifu Lazaro Tingisha. Zamoyoni Mogela, Sanifu Lazaro Tingisha, Saidi Mwamba Kizota, Fumo Felician. Hawa wote kwa Ateba, Ateba 14 ya mwezi mmoja huyu. Hawa wabongo. Mohamed Hussein Machinga alikuwa anamweka nje Nonda Shaban aliyeenda kuwa mchezaji bei mbaya Ufaransa. Nimekupa mfano hai. Mohamed Hussein Machinga, Chinga Boy, alicheza Yanga, ambaye ana rekodi ya kufunga magoli mengi kwenye ligi, nadhani unashaisikia hiyo. Sawa? Chinga Boy yule alikuwa anamweka nje Nonda Shaban, Mkongo aliyeenda Ufaransa akawa mchezaji wa Afrika na alipo hela nyingi. Kacheza mpaka Blackburn Rovers. Nianze tena.
Tumekupata.
Yaani yule Deo Kanda amwezi Lunyamila. Nianze tena. Haruna Niyonzima unamuona? Yule angecheza zamani. Okwi angecheza zamani. Aucho kwa sababu ya energy angecheza zamani. Lakini naye kumweka nje Method Mogela fundi. Isa Athumani, Ramadhan Leni, miguu imekaa hivi Ramadhan. Bwana Ramadhan Leni kakaangu hapo Wailesi bwana wewe Edward Chumila.
Wewe bwana, wewe bwana, nyinyi niacheni bwana. Mimi nimeona mpira. Moja mimi kwetu cha ng'ombe, nilikuwa navuka barabara na rushwa ukuta namna hiyo. Ule uwanja ule wa taifa zamani ndio huo Uhuru ule ulikuwa ukuta kama humu tu. Basi dubwi ndani unaona mpira vizuri tu.
Kuna
Wewe bwana acha. Kiingilio kipo. Sasa mimi nitoe kiingilio cha nini kwetu cha ng'ombe? Nanufaika vipi kama mkazi wa Chang'ombe? Si ndo manufaiko kuruka ukuta wewe vipi bwana? Mimi nimeona mpira.
Tunamalizaje kesi?
Mimi bwana naomba naendelea kusisitiza Watanzania. Umeongelea issue ya kizalendo, kupenda timu ya taifa. Yes, bado tunayo chachu, tunao kina Kibu Denis hawa. Tunao kina Mzize, kina Faisal Salum Feitoto, tunaye Shabalala, sawa eh? Tunaye Hamza Razak, Abdulrazak Hamza, tunao cream, tunayo bado kina Kagoma hawa, yote cream ya Watanzania hii. Tuendelee kupush, tuendelee kupush, tusiogope wageni kwa sababu hawa wageni ndio wanaenda kukuza soka la kwetu. Mzize ameimprove kwa kina Mayele humo humo amejifunza. Hakuwa vile. Yes, tusiogope wageni kwa sababu mimi nakumbuka nimewahi shuhudia Hassan Dilunga alikuwa anacheza Simba ya moto. Simba ya moto mno, kuna watu nje kibao tu wageni. Alikuwa anaanza Dilunga. Kwa tusiogope wageni, tuendelee kusupport. Kwani nani alimuondoa kwenye namba Shabalala na mwenzie Kapombe? Wageni hawakuja wengi hapa. Kina Kwasi walikuwa kule hatari kabisa yule. Lakini alishindwa kumuondoa Shabalala. Kwa tuendelee kusupport, tuendelee kusupport, tuendelee kupush, wachezaji wetu wataendelea kukua na kuimprove. Wakiimprove wataaminika, wakiaminika na masoko pia ya nje yatatanuka. Ndio maana Msuva leo kokote pale hata ende huko huko Uarabuni huko Afrika Kaskazini, bado still alikuwa anacheza tena Wydad Casablanca, kikosi cha kwanza, ambapo ndio moja kati ya class kabisa ya klabu za Afrika, si ndio? So tunao wachezaji, tuendelee kuamini na tuendelee kupush, basi kila kitu kitakaa sawa. Kwangu mimi naamini soka kwanza, alafu klabu baadaye.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.